Mbwangwa majinga yanayofanyika ya marefali, sio kwamba marefali hawana weledi, wanajua wajibu wao. Ndio nakwambia labda wakati mwingine utashi, unazi wao kuzipenda hizo timu, ndio maana wanaegemea, wanang'ang'ania huko. Kwani hicho wanachofanya, wanachosema Yanga unafikiri nini? Yanga ombi lao moja kwamba hawana imani na bodi ya ligi pamoja na shirikisho.
Ndio.
Ndio maana yake wale watu wa nani wajiuzuru au wapigwe watoke ili waje watu wengine. Yanga haiogopi kucheza ile mechi.
Ndio.
Yanga ni timu moja ambayo imejipambanua, iko vizuri tu. Na uongozi madhubuti chini ya Engineer Hersi na kamati ya utendaji. Hawana shida na mechi. Uongozi wetu bado shida. Kila siku tunaimba, tunapiga kelele na najua wanatusikia. Lakini sasa kwa sababu ndio maana nasema hivi, kuna watu wamewang'ang'ania pale wakae.
Ndio.
Kwa knowledge ya kawaida, hivi tuseme ukweli, afadhali CEO yeye amekuja pale kama mwajiriwa, au sio? Na wajumbe wameteuliwa kutoka mbalimbali. Lakini mfano kama Mguto ambaye anatokana na sifa za klabu, haya, anaendelea kukaa pale kwa sababu gani? Anamwakilisha nani? Anamwakilisha nani? Huwezi kuingia bungeni kama una jimbo la kuwakilisha.
Ndio.
Sasa jimbo lake liko wapi? Wewe jimbo lako liko wapi? Yaani mfano mbunge amekufa kwenye jimbo lake. Yaani unafikiri kwamba wananchi wa jimbo fulani watamteua mtu tu aende bungeni eti akawakilishe Wanatanga? Haipo hiyo, kuna utaratibu wake. Na huku ndio maana tumeweka kanuni ili uwe na sifa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima utokane na vilabu.
Ndio.
Sasa wewe sifa hiyo imekwisha. Mmoja mmoja, mzee Msumi ameifafanua vizuri sana, mimi nimependa.
Ndio.
Lakini watu wameng'ang'ania, na yeye ndo anatamba tu, anavaa suti zake na miwani, anatamba, anaongea nini, anasema utashi wao kama hawachezi sitakata pointi ngapi? Sawa, wakate hizo pointi 15. Lakini mimi kwa mtazamo wangu kungekuwa na maneno ya busara.
Ndio.
Wani bodi wangekuwa na maneno ya busara. Sisi wengine wadau wa mpira au wanachama wa hivyo vilabu tungewaambia Yanga wakacheze. Hakuna cha kuogopa.
Ndio.
Tunaogopa nini? Yaani tuna uwezo kabisa wa kucheza mechi vizuri na timu tunayo. Wasifikirie kaondoka Aziz Ki basi Yanga ndio imepwaya. Pale moto uko pale pale. Moto uko pale pale. Kwa hiyo tungeweza kuwashauri. Na mimi ningependa sana kwa maoni yangu, kwa utashi wangu tu binafsi. Mimi ningependa tu mechi ile tuicheze. Ningependa. Lakini kwa 15. Lakini kwa vitu hivi vineno vineno anavyotoa mwenyekiti wa bodi vinakera sana, vinaumiza. Yaani vinatuumiza kwelikweli. Kwa nini asikae kimya mzee wangu? Akae kimya tu. Watu hasira zetu zipungue, maisha yaende nini na nini. Anaanza kuchokonoa kusema nini nini na nini. Laiti serikali ingekuwa na mkono wa kusemea hili jambo wangeliona, wangelisema, lakini hawataki kuingilia. Kabudi alishasema hataki kuingilia. Msigwa katibu mkuu alishasema hataki kuingilia.
Ndio.
Hata hii mashindano ya nani haya, hii mechi ya fainali, japokuwa wanasema hivi serikali haitakiwi kuingilia, lakini ukiangalia yale mapambano ya uwanja unaona kabisa jicho la serikali lilikuwa linaingilia kusaidia.
Ndio.
Unaona kabisa. Maana ulikuwa unaona naibu waziri anazungumza kwamba uwanja unafaa nini, aliongea vizuri nani waziri mkuu. Akasema kweli uwanja wetu mzuri, tumewapa watu wautengeneze, lakini wenye maamuzi ya mwisho ni CAF kwamba mechi ichezewe wapi. Lakini unaona kabisa walivyokuwa wanafanya pilika pilika, viongozi wa Simba wameenda kuwachukua watu nani wizarani, wamewachukua TFF, wameenda kukagua uwanja. Uwanja ule unakaguliwa na nani? Na viongozi wa TFF. Uwanja unakaguliwa na wataalamu wa CAF. Lakini wameenda wao, wameingiza na serikali pale kwenda kukagua. Mfano kama ziara aliyofanya waziri mkuu ilikuwa nzuri. Yeye alienda kama yeye anaisimamia, au sio? Simple, tukaenda kuangalia uwanja wake nini na nini, kazungumza tukasema maneno yale kwamba uwanja wetu uko vizuri, tumeutengeneza tu wakandarasi, lakini wenye kuamua wenye mpira wao. Sisi wakipanga kokote sisi tutakubali, si ni nani. Lakini walichokuwa wanashinikiza viongozi wa Simba kuwapeleka watu kule uwanjani, kina Magoli kujipika picha viwanjani, kuonekana anakagua uwanja ground. Yeye ni mkaguzi, alipata kibali wapi mpaka aingie yeye mle ndani? Sasa kuna vitu vinafanyika very simple. Mtu mmoja tu wa klabu anaenda kuwavuta viongozi wa nani wa shirikisho anawavuta watu wa baraza michezo, wote wanakimbilia kule kwenda kuangalia uwanja. Sasa hiyo ni kama kitu cha aibu. No?
Kwa unahisi kama kuna upendeleo unafanyika.
Yani kuna vitu vinafanyika. Lakini niseme hata serikali japokuwa iingilie, lakini ilijitahidi. Kama nchi tunataka kikombe. Hiyo sio mbaya kwamba mpira ucheze kwa Mkapa.
Au sio? Lakini CAF waliweka msimamo wao, serikali haikupinga, imekubali. Lakini mpaka leo Simba baada ya kutolewa wananung'unika. Wanasema home ground. Tungekuwa kwani home ground Zanzibar sio home ground? Yaani watu wanakosa akili. Zanzibar sio home ground. Wangepelekwa Burundi mimi ningesema sahihi.
Ndio.
Wangepelekwa Zambia tungesema sio home ground. Home ground. Nusu finali imetokea pale Zanzibar. Alafu ile mechi Simba sio kama kafungwa. Ile mechi Simba wametoka droni. Au sio? Wametoka droni. Yaani wamefungwa 3-1. Kwa hiyo uwanja sio mbaya. Hata mashindano yao ya mwakani tutakapoingia klabu bingwa, wewe wanapeleka pale pale Zanzibar.
Ndio.
Sio lazima kwa Mkapa. Hata si Yanga tungependa kwenda kuchezea pale. Hey.
Kwa namna ambavyo ulivyozungumza, unaona kama kuna mtu anatafutiwa ubingwa mmojawapo ili mradi wagawane sasa, ili wabalance.
Sasa unajua ndio maana jana mechi ya juzi walivyocheza Yanga na ni Simba na Singida Bigi. Yaani wana Simba wenyewe wakawa wanasema hivi, hao wanatuvizia sisi tushindwe mechi ili mechi ya tarehe 15 Yanga watangaze watacheza, kwa sababu Simba atakuwa tayari kashazidiwa pointi. Hata sisi tukipoteza mechi, si tumeharibu. Yanga wakipoteza mechi watakuwa wameharibu. Lakini kwa mazingira hayo mtu kama analazimishwa haupate ubingwa wakati nguvu ya kupata ubingwa hana. Kama watu wanapata clear penalty hawapigi, zinafutwa.
Ndio.
Sasa unategemea nini? Ni mateso. Sisi Wakristo tunasema mateso ya wenye haki ndio yale yanayofanyika. Yaani hapo wanawatesa watu wenye haki zao, wanateswa. Hey, wewe unafikiri tegemea. Na ndio maana nikwambia hata mechi itakayochezwa Jumamosi kesho, Singida na Simba, itakuwa ngumu kuliko hiyo waliocheza juzi ya ligi.
Ndio.
Itakuwa ngumu kweli kweli.
Ila.
Na inaweza kaenda mechi ikaenda mpaka penalty.
Okay.
Yaani itakuwa ngumu kweli kweli. Mimi nakwambia kweli itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa sababu Big Stars naye hatukubali kufungwa tena kirahisi. Kufungwa kirahisi. Kama ile mechi walijua wangeweza kushinda au wakatoka pacha. Lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Elisasi sio na wenzie wamekubaliana, wamepa Simba ushindi. Tunawapongeza. Tunawapongeza kwa upenzi wao au kwa faida walioipata, basi tunawapongeza. Ndio maisha yalivyo.
Kwa unataka kukutana na mtani wako Federation aweze kupita kesho na.
Na sisi tuna na bahati mbaya sana. Unaona bodi ya ligi walikuwa wauni. Yaani mechi ya Federation kwa tumeiweka kwenye tarehe 20 na kitu au itafika huko. Lakini wanataka tucheze hii ya ligi. Unaona, yani ingekuwa tamu tungepiga hii tungeipiga hii. Tukutane nayo tungeipiga. Alafu hiyo wangeipanga mbele. Lakini wameitega hivi, hebu tuangalie. Hii watacheza wacheze. Ndicho chokifanya. Lakini sio fair. Lakini
Kwa namna Simba wanavyoenda, unaona Simba msimu huu ana nafasi ya kuchukua hata kombe moja?
kwanza niseme mara mwisho tulipoongea niliwaambia kwamba Simba wamekutana na timu ngumu kwenye fainali. Tofauti na El Masry, sijui tofauti na nani wale Stellenbosch, lakini wamekutana na timu ngumu. Na ndio maana unakuta mchezo wa mwanzo Simba kule kwao Berkane wangeweza kufungwa hata goli 5. Lakini bahati nzuri wakafungwa goli 2. Au bahati mbaya tuseme.
Ndio.
Na mchezo wa marudiano nilisema wale watakuja na mbinu za uchezaji. Watawaacheni mpira mcheze nini nini. Lakini niipongeze Simba kwa kiasi fulani. Kwa mechi ya marudiano kule Zanzibar, Simba walionyesha mpira mzuri. Japokuwa strategic planning ya Berkane ilikuwa kuacha nani mwenyeji acheze ili game iende pacha inawezekana.
Ndio.
Lakini Simba kile kitendo cha kupata goli moja ndani ya dakika 16 17 kile kwa kweli kilileta hali fulani ya moto ya morali mzuri. Na nilifuatilia ule mchezo kwa makini. Simba waliprocess mchezo vizuri sana. Berkane walikuwa wanashambuliwa na mashambulio yalikuwa mengi, lakini nilikuja kuona ilivyofika dakika 30 baada ya Simba wakiwa wanaongoza goli moja, walivyoenda ile cooling break, ndipo nilipoona Simba wamerudi, ile mfumo wao uchezaji ukabadilika, wakaonekana kama kidogo wamechoka, focus yao ilipotea kabisa.
Ndio.
Sasa pale Berkane walianza kutawala mchezo, na Waarabu hawa Kwenye mechi za fainali hizo ndo zinakuwaga mbinu zao. Wana wao kwanza walikuja sana huku, aidha kutafuta droni au kutafuta goli moja. Hata Simba wangewafunga goli mbili, lakini walikuwa wanatafuta goli moja. Sasa watalipataje? Na ndio maana Simba ilivyotangulia, baadaye walipopata lile goli sijui wakasema offside. Lakini siwezi, nasikitika kitu kimoja kwa mashabiki wa Simba na baadhi ya viongozi. Wanaona lile goli la Mkwala lile la offside, wao wanaona lile goli lilikuwa goli sahihi, na wakawamlaumu sana refari kwamba refari mbaya, refari huyo huyo ndio walio wafanyia Yanga ubaya. Lakini kipindi kile wanawafanyia Yanga ubaya, Simba walikuwa wanafurahia kwamba hivi lile goli lilikuwa sio goli, waliungana na refari kule South Africa. Lakini baada ya kupata na wao machungu, wakaona waungane na Yanga kwamba yule refa alikuwa mbaya, aliwafanyia Yanga hicho kitu. Simba katika hizi mashindano ya nusu mpaka fainali, Simba amenufaika sana na VAR, referee assistant VAR ile. Wamenufaika sana. Utakumbuka mechi na Stellenbosch iliyocheza kule South Africa ambayo ilitoka bila bila.
Bila.
Unakumbuka kwamba wale Stellenbosch walipata penalty mbili very clear, alafu zikaonekana sio penalty. Wakapata goli very clear, likaonekana sio goli. Hao hao Simba walikwenda kucheza na Berkane kule Berkane.
Ndio Morocco.
Walipata wale Berkane walikuwa wameangushwa kwenye penalty box. Kagoma kamvuta yule mchezaji wa Berkane pale kwenye box, ikawa VAR ikawasaidia. Wakaja wakapigwa goli lingine lilisemekana offside. Kwa hiyo hao walinufaika sana na hii video assistant referee, iliwasaidia sana. Kwa hiyo mimi niseme hayo ndio matokeo ya mpira. Lakini tulitamani sana lile kombe libaki. Mimi ni Yanga Afrika. Kubaki kwa kombe ni kuleta heshima ndani ya nchi yetu. Na mimi ndio nilichokuwa nakiona. Najua wangeshinda, Simba wangeshinda lile kombe, japokuwa tungetukanwa sana matusi, tungesemwa vibaya sana, kwa sababu dalili za kutokana matusi zilionekana pale uwanjani. Mashabiki wengi wa Yanga unaona walipigwa, walitolewa nje, walichaniwa nguo, walipata majeraha, walionyesha. Sasa zile ni dalili ambazo zilionekana. Laiti wangelichukua hata lile kombe, shida ingelikuwa kubwa sana. Manake tusipasinge kalika. Lakini ni ndio mpira. Sifa ingeendelea tu kupata nchi yetu, na hata rais wetu wa nchi Mama Samia angefurahia kwa sababu nchi tungekuwa wameiheshimisha. Sasa hayo matokeo yaliyotokea ni kwamba ni mchezo ulivyo. Lakini nataka nikuseme, hata kocha Fadlu kwenye mahojiano yake hapa Tanzania au kule hapa Tanzania Zanzibar, nilimsikia akisema kilichowakosti Simba ni uzoefu wa wachezaji. Asilimia kubwa mle wachezaji wa Simba kucheza zile fainali, mimi nafikiri kuna mchezaji kama mmoja, nafikiri ni Ngoma peke yake. Nafikiri Ngoma. Siamini kama huyu Mpanzu ashacheza fainali mashindano kama hayajawahi, au kina Ateba sijui kina nani, kina Mkwala hawajafikia stage hiyo. Kwa hiyo ni huyo tu Ngoma amecheza mashindano ya fainali akiwa na AS Vita, akiwa na Esperance, hizo timu alizochezea, na mpaka akaja kuchezea Simba akapata medali zaidi ya 3. Kwa maana hiyo uzoefu, Simba utakumbuka walisajili wachezaji wapya, walibadilisha benchi la ufundi jipya, wakatoa wachezaji wengi, wakaingiza wachezaji wengi. Kwa hiyo walikuwa na slogan ya kusema wanajenga timu, lakini kwenye kujenga timu mimi naweza nikawapongeza, wamejitahidi, kwa sababu Simba hii tu ambayo tuko tunaiona tukasema inaweza isifike popote, lakini kidogo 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 kidogo, Waswahili wanasema nyatu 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 nyatu, wamefika finali. Tunampongeza kocha Fadlu, nawapongeza hata wachezaji wa Simba wamejitahidi, lakini bado Simba inaonekana bado ina shida. Hata ukiingilia kwenye ligi kuu michezo yake aliyocheza vipolo, umekuta kuna makando kando mengi. Haya, mechi waliocheza juzi na Singida Big Stars, unakuta wale Big Stars wamenyimwa penalty mbili very clear, mtu anamkumbatia kwenye box, yule Shemalon Fondo amemkumbatia. Sasa mshika kibendera na linesman wake Elsas walishindwa kutoa maamuzi. Sasa right ingelikuwa Yale yamefanyika kwa upande wa Singida Stars, Big Stars kule. Simba wangepata penalty. Wangepata penalty. Lakini kwa sababu hizi timu zetu Simba na Yanga na timu kubwa, ndio unakuta maamuzi yanakuwa vile. Lakini sitarajii kabisa kwa mechi ya kesho Simba na Big Stars ya marudiano ambaye kwenye kombe la Federation yakatokea kama yale. Kwa sababu refari atakayechezesha nafikiri kaona labda apate maelekezo au awe na upenzi binafsi, kwa sababu hao marefari watu wengine tunawalaumu kwamba wamepata maelekezo labda na bodi ya ligi au na TFF. Hapana, watu wengine wa marefari ni wapenzi wa timu hizo, kuona timu yake ikifungwa hawezi kukubali. Kwa hiyo hayo yote yapo, kwa hiyo inawezekana katokea, lakini yuko refari bora kabisa kama yule nani yule wanamuita nani yule nani yule nani Arajiga.
Ajiga.
Arajiga angalii nani, hata kama red card mko wanne timu anawapiga wote. Uzuri Arajiga amesimama amenyoka. Kwa hiyo mpira wetu ndio hivyo ulivyo. Mpira wetu bado, ligi yetu japokuwa ya 4 ya 5 sijui Afrika, lakini ndio hivyo. Na Berkane kwa kuchukua kikombe, maana amemtoa Simba kwenye pointi.
Ndio.
Simba amekuwa wa 5 sasa. Berkane amekuwa wa 4 ubora barani Afrika.
Ndio.
Kwa sababu Berkane alikuwa na pointi sijui 40 na kitu, Simba akawa na 40 na alimzidi. Kwa hiyo Berkane amepanda, kaongeza pointi 5 pale. Amekuwa na zaidi ya pointi zaidi ya 53, kitu kama hicho. Kwa hiyo Berkane amekuwa timu ya 4 barani Afrika. All we know, mimi ni pongeze timu zote mbili. Berkane wameonyesha ukubwa wao, ni timu kubwa kwanza, imejipambanua kiuchumi na wachezaji bora, na hata Simba wamejitahidi na udogo wao, lakini kijina na kitaswira Simba naye timu kubwa. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri katika kipindi hichi chote.
Ndio. Naam. Sasa kwa namna ya marefa walivyokuwa wanachezesha wanavyochezesha mechi za Simba wa nyumbani hapa, hii inaweza ikapelekea kuto kutafsiri sheria 17 ambazo zinaenda kuwa hukumu katika mashindano ya Afrika, nikimaanisha CAF.
Na ndio maana unakuta hivi laiti haya mashindano haya ya CAF marefa wetu ndo angepewa kibali wachezeshe, Simba angebeba ile kombe.
Ndio.
Simba angebeba ile kombe. Hawa marefa hawa wetu hawa. Hawa mnaita hawa sijui kina nani, wangechezesha hii mechi, Simba angebeba ile kombe.
Ndio.
Wangetumia mbinu ya kila aina Simba, kwa sababu yale magoli labda walioshinda angekuwa magoli halali, zingetafutwa penalty, zingetafuta vitu vingi, zingetafutwa red card. Unaona? Kwa hiyo hayo magoli yangeshinda, wangeshinda vizuri tu. Lakini sasa marefa wetu mimi sijui, najua elimu wanapata, maelekezo sijui wanatoa wapi. Ndio maana nasema hawa wanakuwa na maelekezo, na watu wengine sio maelekezo, watu wengine upenzi wa hizo timu zao.
Ndio. Okay. Kwa hiyo inawezekana hata Simba wasitoi hicho kiasi cha fedha, lakini marefa tuko kwa upenzi wao.
Marefa wakati wengine wenyewe, mfano mimi hapa ni Yanga Africa, alafu nakuwa refa. Hivyo nitakubali kweli timu yangu idhalilike? Lakini kama nafuata maadili ya kazi, yani lazima nisimame kwenye mstari. Wapo marefa wanaosimama kwenye mstari. Wewe unafikiri yule Arajiga hana timu? Unaweza kukuta Simba yule au Yanga. Lakini watu wengine Yanga aliwanyonga pale, akampa Baka red card, akampa na nani na magoli yalikuwa halali. Kwa hiyo inatakiwa usimame. Wenzetu wazungu wanaweza wakapenda timu zao, lakini wanasimama kwenye weledi wa kazi zao. Shida yetu sisi tuna ujinga ujinga, rushwa rushwa, nini. Unaweza ukakaa mahali ukasema mtu akakuahidi fanya hivi na hivi, kuna fungu lako, na maisha ya Tanzania ni magumu. Unajua maisha ya Tanzania ni magumu. Hata vipato vya marefa ni vigumu. Unaweza kana anachezesha mechi anapata 300,000.
Ndio.
Ameenda Mbeya au Mwanza au wapi. Lakini akiambia hivi kuna milioni 10, wewe unategemea nini? Wakati nyumba hajapiga bati. Unategemea nini? Lazima atachukua hela. Sasa sisi tunatakiwa shirikisho vile vile na bodi ya ligi waboreshe maslahi ya marefa hawa ili waepukane na tamaa, kwa sababu vitu vingine vinachangia sana. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Sisi nchi yetu ya Tanzania ni tofauti na Zambia na Zimbabwe. Unajua si Tanzania ina